Kuna taswira geni katika kaunti ya Wajir. Wakazi wamejihami na kelele za sauti za honi ya pikipiki ili kuwafukuza wadudu wa nzige ambao wamevamia eneo hilo kwa siku mbili sasa. Wadudu hawa hatari wanajulikana kwa ukakamavu wao, kwani wao husafiri mbali na kusababisha uharibifu wa mimea na matawi popote wanapojimwaya.
January, there was an outbreak of the same in Sudan and Eritrea. In February, they migrated to the central region. In March, they moved to the Red Sea. In April, part of the Red Sea. May, again, that was the spring, again, part of the same. In June, that is the summer. And then in July, that is the time when we got the first one in Kenya, actually, by the locust. It's called, there's an entity that deals with this. It's called the Desert Locust Control Organization of East Africa. They gave warning. Of course, nothing happened. Then in August, Yemen and India and Pakistan. September, the same threat again in Yemen and Pakistan. October, the same threat in Southeast Asia and Horn of Africa. November, again, Western Africa and Horn of Africa. December, again, East Africa. And today, we have the same in Kenya.
Wadudu hawa walianza msafara wao mwanzo wa mwezi huu kutoka nchi ya Somalia, ambapo wameharibu mimea, miti na misitu. Wakulima na jamii za wafugaji katika nchi hiyo wamelalamikia hasara iliyosababishwa na nzige walioila mimea yao na kuacha hoi.
Tangu nzige hawa waharibifu wafike nchini, tumepata uharibifu mkubwa. Wadudu hawa wanakula mimea na miti, na sasa tunaogopa ukame utarejea tena. Kama mnavyotazama, wadudu hawa wametapakaa kila pahali katika eneo hili.
Viongozi wa kaskazini mwa Kenya sasa wanaomba serikali kuingilia kati ili kupambana na janga hili. Wanaamini kwamba iwapo serikali haitatumia teknolojia kupambana na nzige hawa, huenda eneo nzima likaathirika.
So that is the bit that we felt we should share with you, and our appeal is to the government and other international agencies to provide aerial sprays, drones. That is the only effective way, because pesticide is what used, and I think right now that is almost obsolete. We are appealing to the government because it's apparent right now that the national preparedness is lacking.
Kaunti ya Wajir ilikuwa miongoni mwa kaunti nchini zilizoathiriwa na ukame miezi chache iliyopita, na sasa kuwepo kwa nzige katika maeneo hayo huenda ukasababisha njaa na ukame wa kupindukia.